Hossanah.
Wimbo wa Musa na kondoo.
Haleluya, Hosana.
Hosana na Yawe Baba.
Haleluya, Hosana.
Nani mwingine ni wewe Baba.
Haleluya,
Utukufu ni wako, Hosana milele Baba.
Haleluya, Hosana.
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 Utukufu wako watugusi Baba.
Haleluya, Hosana.
Jina lako ni Yawe Bwana.
Haleluya, Hosana.
Utukufu ni wako Bwana.
Haleluya, Hosana.
Nguvu na enzi ni yako.
Haleluya, Hosana.
Tangu sasa na milele na milele Bwana.
Hosana.
Ni nani mwingine isipokuwa wewe Bwana?
Haleluya, Hosana.
Mungu wa baba zetu, Hosana milele.
Haleluya, Hosana.
Nguvu ni zako, mamlaka na enzi.
Haleluya, Hosana.
Uliye jana, leo na milele Bwana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Utukufu wako watugusi Bwana. Jina lako ni Yawe, Mungu wa baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba na mama mwanzilishi, uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Umejaza utukufu wako Bwana. Utakatifu ni vazi lako, sifa ni zako e Bwana. Hakika ni nani mwingine isipokuwa ni wewe Bwana astahili utukufu? Ndiyo maana tunaimba hosana, wimbo wa Musa na kondoo. Hapa duniani tunaimba hosana, na huko mbinguni tutaimba hosana. Malaika wanaimba hosana. Ni wewe pekee Bwana unastahili utukufu. Hosana na Yawe. Haleluya, hosana. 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 Nani mwingine isipokuwa wewe Bwana?
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna, Hosanna Baba. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Takatifu sana ni wewe Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huwezi kumjia Mungu huku una nia mbili mbili, huku una maneno na elimu zingine za wataalamu, sijui za wakina nani.
You can't come to God double-minded. You have issues with you, with experts' voices recorded in you.
Wanasema tumbo ukisikia hivi huwa kuna hivi, mishipa ukisikia hivi huwa kuna hivi, na ni ufanywe hivi na ufanye hivi, ni sawa.
They say when you feel this way in your stomach, when you feel your veins this way, there's something, and you ought to do this and this is okay.
Sasa fuata hayo hayo sasa mpaka yafikishe mwisho hayo.
Now follow the same. It's until you get to the end of that.
Usiwe na elimu hizi na waja kwa Mungu nako
Don't have that knowledge and come to God at the same time.
hakuna kitu kitafanyika.
There's nothing will happen.
Haya yafuate mpaka huo umefika kingi.
Follow this till you get to the end.
Yesu anaokoa mtu aliyesumbuka na ambaye amelemewa na mzigo.
Jesus saves one who has suffered and who is burdened.
Mimi hapo ilipofika sasa ni Mungu peke yake.
To this point, now it's only God.
Hapo ndio Mungu anafanya kazi.
That's where God will work.
Huna sauti zingine hapo moyoni,
You don't have any other voices in your heart
wala elimu ya mwingine hapo moyoni.
or anybody's knowledge in your heart.
Ndio Mungu atafanya kazi sasa.
That's when God will work from there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyanya ndio huyo analima kwetu.
The grandmother is farming right now.
Tunaomba kama mvua haijafika ifike, analima vuli huko.
She's farming right now.
Kunyeshe huko Mwangoloto mvua huko.
Let it rain in Mwangoloto.
Nyanya pande vuli.
The grandmother to plant.
Kama hukupata korokoro, enda kwa nyanya Magdalene atakupatia.
If you didn't get a tin of maize, go to Magdalene.
Atakupatia debe moja.
She'll give you a tin of maize.
Ameregeshewa nguvu kwa Mungu.
She has been given the ability back from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema ni basi niacheni.
She said, you leave me.
Mmefika mwisho eh?
You've got to the end.
Mimi nilikuwa nawaangalia.
Now leave me. I was just looking at you.
Haya niacheni sasa.
Now leave me from here.
Nirudi kwa Mungu wangu.
I go back to my God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hayo yote yanafanyika ili mioyo yetu iwe thabiti kwamba Kristo Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
So all this is happening that our hearts may be certain that Christ Jesus has not changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Na usije kwake
And don't come unto him
huku umefika mwisho umekata tamaa. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye amekata tamaa.
at a time you've got to the at a time you've got to the end and despaired. God doesn't work with one who has despaired.
Unakuja tu maana sasa ufanyeje?
You just come because what else to do from here?
Ni uwe na hakika anaweza.
You should be certain he's able.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu,
One went to the Lord Jesus,
lakini anaona huo ugonjwa wa mwanawe huo tangu utoto
but he's seeing his child disease from childhood
mpaka saa hii.
to this moment.
Waganga wamejaribu, wataalamu, hata wanafunzi wako, vimeshindikana.
The physicians have tried, the experts, even the disciples too. It's not working out.
Wewe ukiweza, neno la kutusaidia tusaidie.
If you are able then, anything to relieve us, give us.
Waenda lakini una shaka.
You go but doubting him.
Waenda lakini una shaka.
You go but doubting at the same time.
Sijui kama itawezekana, maana unaona muda wa hiyo shida vile imekaa kwako
I don't know whether it will be possible. Because you see the time you've been staying with a problem in you.
na vile imekithiri kwako,
And the way it's so serious with you.
miaka hiyo imekaa
All the years you've stayed with.
na kila juhudi umezifanya.
And all means you've gone to.
Wacha niende tu.
Now let me just go there.
Shaka.
Doubt.
Mungu hafanyi kazi.
God won't work.
Amwendeaye awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta.
One going to him must be certain that he is and he rewards those who seek him.
Viko vitu husimama ndani ya mtu
There are issues that come to somebody's body
vikafanana kama havitaondoka.
and sound like they'll never leave one day.
Ingine ni kitu tunapimwa tu imani yako,
Maybe you are just measured the depth of your faith.
na kingine kimesimama pale, ni Mungu anataka urudi kwa njia yake.
When it's standing there, it's God returning you back to his track.
Una mahali hujajifunza kwake.
There's an area of not learned of him.
Yote hayo Mungu atafanya kazi ukiamini.
All that, God will work if you believe.
Pasipo Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana